Licha ya changamoto, maneno, lakini pia ushindani mkubwa kwa mwaka 2024, lakini bado Diamond Platnumz Chibude Chibu Dangote amekuwa ndiye msanii kinara zaidi kwa mwaka 2024, si Tanzania peke yake bali ni Afrika ya Mashariki. Kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii, Diamond Platnumz inaonekana ni most streamed Tanzanian artist and songs on Spotify. Kwa huyu ameshaikimbiza Spotify kwamba ukizungumzia ama ukiangalia nyimbo ambazo zimetazamwa zaidi Spotify zote zimejaa majina ya Diamond Platnumz. So hii inakuja kutupa akili ama inaweza kutuaminisha kwamba Chibu Dangote ndiye mfalme kwa sasa, kwa sababu ameapia katika ile top 10, majina yake hayajakosekana. Ukipita katika most streamed songs, Tanzanian songs on Spotify, yani nyimbo ambazo zimekuwa streams zaidi katika mtandao wa Spotify na za Kitanzania, namba 1 ni Koma Sava ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Khalil Harrison pamoja na Klein Konsi, ina streams milioni 9. Lakini inakuja Kautaka ya Jaiva ina streams milioni 3.2. Namba 3 ni Mapozi ya Diamond Platnumz featuring Jay Melody pamoja na Mr Blue Babylon Busy ina milioni 2.8 streams. Lakini namba 4 ni Koma Sava Remix ambao ni Diamond Platnumz featuring Jason Derulo, Khalil Harrison pamoja na Klein Kos, yenyewe ina streams zaidi ya milioni 2.5. Wakati ukija namba 5 ni Baridi ya Jay Melody ambayo ina streams zaidi ya milioni 1.6. Namba 6 ni Ololufemi ya Jux featuring Diamond Platnumz, streams 1.6, yani 1.6 millions. Wakati Zawadi ya Zuchu featuring Dipolism yenyewe ina streams milioni 1.5. Wakati Kautaka Remix ambapo kuna Jaiva ndani, kuna Baby Boy AV, kuna Furs, DJ Neptune, Mario, Poco Lee featuring, lakini pia kuna JFS Music ina 1.5 million streams, kwamba ina milioni 1.5. Ukija namba 9 ni Da Remix ya Nandy featuring Alikiba, na kwa Spotify imefanya poa zaidi, ina 1.4 millions, wakati Hakuna Matata ya Mario inafunga namba 10 ikiwa na 1.4 millions. Sasa hii inakuja kutupa nguvu kwamba ukiachilia mbali namba ambazo anazitengeneza na zimekuwa kubwa zaidi katika mtandao wa YouTube, ukiangalia ni moja kati ya watu ambao haogopwi si Tanzania peke yake bali mpaka Afrika. Kwa YouTube Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitisha sana, lakini ukija kwenye nyimbo 10 ambazo zina streams nyingi zaidi kwa mwaka 2024 utagundua nyimbo 4 zenye namba nyingi zaidi tayari zimemhusisha Diamond Platnumz. Na hapo huku namba 1 ikiwa imeshika nyimbo yake mwenyewe. So ni wazi kabisa kwamba Chibu tayari ameshakuwa na kakijiji kake licha ya kuwa na competition kubwa sana na vijana wa sasa, na of course ameaccept competition hiyo, amekuwa akikimbizana nayo, lakini bado ameendelea kufanya poa zaidi. Takwimu zinaeleza wazi, lakini bado ukubwa wake na yeye umeendelea kuonekana kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ni most streamed in Spotify. I mean on Spotify. Maoni yako ni yapi? Tuache kwenye ulimwengu wa comment, lakini congratulations Simba na WCB kwa ujumla, kwa sababu jitihada za Simba zinatokana na management ambayo iko nyuma yake vile vile. Maoni yako tuache kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.